Mwanamitindo Poshy Queen amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu ndoa yake mpya ambayo ameifunga siku za hivi karibuni. Nikimnukuu Posh amesema, "Mimi tayari nimeolewa muda tu, ila ilikuwa ndoa ya siri. Kwa hiyo Jumanne hii nafanya sherehe ya ndoa yangu kwa sababu ya marafiki zangu." Mwisho kunukuu.
Shughuli hii inaitwa Posh Night. Hem, tuambie kwanza Posh ina maana gani?
Actually, hii ni mara yangu ya kwanza nafanya kibao kata au si inaitwa single sijui nini, lakini na rafiki zangu ambao haya ndo mambo yao, so na mimi pia mgeni, lakini sherehe ya I think ni sherehe ya sijui kama kitchen party ya ndoa nini, but it's my first time doing this, so yeah, lakini it's nice na enjoy sana. Yep.
Kitchen party ya?
Sijui ni nini inaitwa usiku single sijui, lakini Uncle T tena.
Lakini kuelekea nini? Kuelekea kwenye ndoa, si ndio?
Yeah, kuelekea kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Sawa, hongera sana. Nimemuona Times akisema bibi harusi mtarajiwa.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni ndoto yako kiasi gani labda pengine kuingia kwenye ndoa? Najua ulishawahi kuingia kwenye ndoa. This time around tena ni mara nyingine tena unaingia kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Sawa, shughuli imefanyika bila ndugu, sijaona, naona ni marafiki tu kwa asilimia kubwa.
Ndugu zangu unawajua?
Na namfahamu mdogo wako.
Ndugu zangu wako wengi. Wako hapo wengi tu, yeah.
Mama, hii shughuli haimuhusu.
I know, I think ni ya marafiki zangu wa kike wa kike. Pia mama wangu hata hivi vitu havijui pia.
Lakini rumors mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanasema oh, Posh alishafunga ndoa muda mrefu, Posh alishavalishwa pete muda mrefu, ameingia kwenye ndoa. Kwa nini imekuwa hivi labda pengine na
Anyways, mimi nishaolewa tayari, so lakini rafiki zangu sikuwapa shughuli. Lakini leo nafanya hii na Jumamosi tunamalizia.